Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS-BILLION, ninatambua ya kwamba Dar es Salaam kulikuwa kumepoa kwa kiasi fulani hivi, na of course ni mara baada ya ugomvi ambao hatukuwahi kuona live, lakini pia ni mara baada ya mitafaruku ambayo ilikuwa inaendelea chini kwa chini ambayo sisi tulikuwa tuifahamu ya Kwisa pamoja na Soudy Brown.
Ye baba.
Leo ikiwa ni kwa mara ya kwanza kabisa tumeona wanatangaza kurejea pamoja na watakuwa wanatangaza kwenye kipindi pamoja. Ni moja kati ya good news kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kuna baadhi ya watu ambao tayari walikuwa wamewamiss. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wamewamiss bwana ni Miss Billion, kwa sababu alikuwa ananiambia since day one, tokea kipindi cha nyuma kidogo alikuwa anawafuatilia. Nikatamani kufahamu
Kitambo sana, kitambo sana, kitambo sana, kabla hata
Hivi Soudy Brown na Kwisa ni watu ambao wameanza muda mrefu.
kitambo mno.
Wanaweza kawa na miaka zaidi labda 4 5 hivi kwenye industry.
Yes, mitano inapita kabisa.
Bwana.
Kitambo mno, kabla hata ubuyu haujaja, sijui ubuyu nini.
Ndio shirika la Wambea.
SHILAWADU ilikuwepo vile vile SHILAWADU, lakini haikuwa ile sijui kuna vinanili fulani, visegment fulani hivi mule.
Segment mpya mpya ambazo amekuwa akitengeneza.
Ehe, zilikuwa bado nyingi hazijananili.
Okay.
Lakini kiukweli kabisa, kabisa kabisa kutoka moyoni.
Ndio. Ndio.
Nilipoona ya kwamba wako pamoja, oh my God, nilikuwa nina furaha.
Wamerudi pamoja. Yeah.
Na nilikuwa na furaha kwa sababu moja. Namfahamu Soudy Brown, namfahamu Mtimkavu, I mean Kwisa, kamanda mwenyewe mzee Mkavu.
Ndio, ndio.
Na nafahamu, yani nawafahamu, nafahamu ile chemistry yao ilivyokuwa kwenye kazi. Lakini pia nikijaribu kufikiria namna walipotoka, nikijaribu kufikiria pia kitu wamekuwa wakifanya, unaona?
Ndio. Yeah.
Alafu ghafla tu eti jamani wakawa wamenanilii, iliniumiza.
Wakapotea. Wamepotea.
Lakini nilivyoona wako pamoja tena, oh my God, I'm happy.
Likawa jambo jema.
Yes, I'm happy.
Ninakumbuka kuna kitu ambacho kiliwahi kujitokeza before, na of course ambacho kiliwahi kujitokeza ilikuwa ni nahisi kila mmoja alianzisha kipindi chake kama sijakosea. Na nahisi pia walishawahi kutangaza kwamba mmoja atakuwa kwenye Studio 1, nahisi ilikuwa ni studio 2, Studio 1 na Studio 2.
Yeah. B.
Ni Studio B. Kwa ni Studio A na Studio B, maana yake sio 1 tena na B, maana hazileti picha. Kwa hiyo wakawa wametangaza kitu kama hicho. Sijajua kwa leo inakuwa kwa vipi. Mbona cheka? Hazileti picha.
Nimecheka, hazileti picha zikiwa 1 na B, inatakiwa ziwe A na B.
Yeah. Zinagoma, ya zinakuwa zinagoma. Kwa hiyo ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kuzua mambo mengi. Lakini pia mimi na uhakika. Sijui nani ambaye alikuwa ni mwanzilishi wa muungano wao, ila nahisi Soudy Brown ndio mtu ambaye alisimama kama mwanzilishi kama sijakosea.
Mwanzilishi kwa wanavyo nanili ni
Ndio. Ni okay, lakini bila kufahamu pia mwanzilishi ni nani labda.
mwanzilishi kwa nanili kwa ninavyofahamu, lakini pia hata walivyokuwa wameongea ni Kwisa.
Ndio. Ndio. Ni Kwisa.
Lakini Kwisa yeye kumbuka ni producer.
Ndio.
Unaona? Makorokocho huyu nani huyu Sudi, yeye ana udambwi dambwi fulani vya amazing.
Yeah. Ni mzuri kidogo.
Ni mbea mzuri yani.
Yeah.
Yuko vizuri na watu wana appreciate hivyo. Unaona? Kwa hiyo akatengeneza, na by the way wote walikuwa wanafanya kazi Clouds.
Yeah.
Unaona? Kwa hiyo wakafikiria, walivyofikiria wakaona mbona kama tunaendana endana hivi tukatengeneza jambo.
Ni tunaweza tukafanya kitu kizuri.
Na wakawa pamoja na watu tuliwazoea, tuliwapenda, walifanya vizuri and finally
Niseme kwamba kwa mwana HAS-BILLION ambaye anatusikiliza right now, wengi kwa asilimia kubwa tunafahamu Soudy Brown kuliko Kwisa. Kwa asilimia kubwa, especially nikiwemo mimi. Nahisi ni kwa sababu unajua watu ambao wanakuwa nyuma ya mic huwa sio rahisi kujua.
wewe si umezaliwa? Hapana, wewe umezaliwa. Alikuwa mbele na alikuwa anafanya tu vizuri kabisa, anaonekana vizuri.
Okay.
Na wewe sema wewe si ni kizazi hiki cha 2000 ndo shida.
Cha Magufuli, cha kina Paula.
Kizazi cha 2000 na wewe ni kizazi hiki cha 2000, lakini sisi wa 60 na
Mimi nahisi ni kwa labda mwana HAS-BILLION atuambie kati ya hao wawili nani ambaye ana pump zaidi?
Wote wanafahamika. Kwa kusema wanafahamika, wote wanafahamika. Soudy anafahamika, Soudy anafahamika, Kwisa anafahamika.
Kuna
Kusema eti ya kwamba eti Kwisa hafahamiki, uongo. Kwisa anafahamika tu vizuri.
Mimi naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu awabariki kwa sababu wamerudi wakae pamoja, apige tena kazi. Lakini pia wanasema siku zote, hata kama unafahamika kuliko mwenzako, hata kama unafanya vizuri kuliko mwenzako, lakini mwenzako anapojitoa, hata kama alikuwa sikiki sana, kama alikuwa ni foundation ya mafanikio yako, ni lazima utayumba tu, ni lazima utapunguza kasi ya kufanya vizuri. Kwa hiyo naweza ningesema kwamba kitendo cha SOUDYBROWN na Kwisa kukaa pamoja, hata kama SOUDYBROWN, mimi kwa upande wangu siongopi kabisa, hata kama labda kwa sababu umesema ni kipindi cha Magufuli, inawezekana, lakini SOUDYBROWN nahisi mtu akizungumza shirika la wambea sijui nini na nini na nini, macho yote yanaenda kwa SOUDYBROWN. Kwa hiyo upande wa Kwisa yuko vizuri, nakubali sana, lakini jina la SOUDYBROWN limekuwa kama vile limekuja juu sana.
Ujue Bili, ngoja nikupe kinanili kimoja, kistori kifupi kimoja cha kufurahisha.
Nitaka niseme kitu kimoja, ndio kitakuwa kirefu, nicheke.
Zamani, yes, na watacheka pia.
Ehe.
Zamani kitambo kidogo 2012, 11 I guess huko 13 huko zamani sana kitambo hicho.
Ndio. Yeah.
Ilikuwa nikisikia, yani mimi nipo nimekaa nasikiliza redio kwa ajili ya sehemu moja tu, umbea.
Ndio. Umbea.
Nikisikia haya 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 haya, you heard, nakimbia mbio, hata kama nilikuwa napika, naenda karibu na redio naongeza na sauti ili nisikilize vizuri kuna nini kinaendelea.
Yeah. Yeah.
Kipindi hicho hata Instagram mimi siijui.
Yeah, ni ilikuwa ni ile ilikuwa ni segment I guess.
Sio mtumiaji wa mitandao. Ipo mpaka leo.
Yeah, na ilikuwa ni nzuri sana.
Clouds. Yes, ipo mpaka leo.
Sema mambo yamekuwa ni mengi sana sasa hivi.
Hapana, ipo. Yani lakini inabamba vizuri. Sema tu ndo hivyo, wambea wamekuwa wengi.
Okay.
Mambo yamekuwa mengi kwa sababu wambea wamekuwa wengi.
Yeah, mjini. Na yamehamia kwenye digital.
Ehe, wambea wamekuwa wengi.
Yeah, sure.
Lakini zamani ambao tulikuwa tunamtegemea SOUDYBROWN ndo atupe umbea.
Ndio.
Ah, tulikuwa lazima. Kwa hiyo unakimbia mtu unaacha shughuli zote kwanza ukasikilize nini kimehappen.
Aliwahi kufunguliwa mbwa kwa Alikiba. Ilikuwa ni moja kati ya story ambayo iliweza ku break up the internet sana, lakini pia ilikuwa ni moja kati ya story ambazo zilijitokeza.
Ehe.
Lakini pia nilisikia sikia, mimi nilikuwa sipati nafasi sana ya kusikiliza kwa sababu by that time nilikuwa bado niko kwetu Mbwinde. Yeah, kwa hiyo nilikuwa sipati nafasi sana kuzisikiliza.
Kuna kipindi walienda SHILAWADU kwa nanili kwa Dogo Janja, kipindi yuko na Irene Uwoya.
Ndio. Na Uwoya, yeah, sure.
Unajua Dogo Janja aliwaambia nini?
Hapana, sikumbuki.
Anayetoka na taulo chumbani kwa mama ndiye nani?
Ndio.
Ndiye baba. Kwa hiyo usiniulize maswali mengi.
By that time alikuwa ni mdogo eh.
Usiniulize. Alikuwa mdogo ya.
Na Uwoya ni mkubwa sana kwa Dogo Janja.
Yeah.
Yeah, so mambo ni mengi sana. Mimi bwana niseme tu Mwenyezi Mungu awasimamie pia. Unajua unapopata nafasi ya kuona wenzako wanakuja, wanafanya, wanapatana, ni jambo jema. Lakini pia naweza nikasema kwamba pia tunategemeana binadamu.
Yeah, na ukitaka kuamini hivyo Beli, au ukitaka kuamini ya kwamba hii chemistry ilikuwa watu wameikumbuka, angalia mashabiki.
Tunategemeana sana. Yeah. Ndio.
Kila mtu anakuambia jamani, mmerudiana, wao, mmerudiana, mko pamoja, asante Mungu mmerudiana.
Amefurahia. Yeah.
Unajua zile mambo. Mimi mwenyewe pia nilikwambia Mungu wangu wamerudiana hira.
Yeah. Unafahamu ya kwamba mafanikio ya mwenzako ni ya kwako pia.
Kabisa.
Kwa sababu yeah, hata kama ukiwa na roho mbaya, yani hata uwe na roho mbaya vipi, labda tu mwenyewe uamue kukaza, lakini uhalisia utakubeba.
Kwa sisi lakini wenye roho safi. Ila kama una jealous una mwenyewe wivu.
Kwa mfano, unaweza ukawa unamchukia rafiki yako kwa sababu labda ana pesa sana kuliko wewe.
Mbona mimi nakuchukia wewe alafu hizo pesa haziji kwangu?
Umeelewa? Ni pesa ni kitu ambacho kiwezekani, yani hata kama uchukue vipi, alafu pia sina hela, usije ukanigombanisha na watu. Ni uhalisia ni kwamba uhalisia kabisa 100%, mwenzako anapofanikiwa, umpende usimpende, mafanikio yake ni mafanikio yako. Kwa mfano, mwenzako akimiliki milioni 300, halafu ukawa hauna pesa yoyote ile, yule mtu anaweza akajitolea akajenga barabara ambayo inaenda mpaka nyumbani kwake mpaka ndani, lakini wewe utatumia hiyo barabara, utafikia sehemu ya kwenda kwako, utaelekea kwako.
Barabara.
Yes, Lakini pia mwenzako anaweza akaja akajenga shule, akapiga hela nyingi, watu wakalipa ada nzuri tu, maisha yakaendelea. Lakini trust me, wale ambao watasoma pale watakuja pia kuwa sehemu ya maisha yako. Kwa hiyo kwa upande wangu mwana HAS_BILLION ni kwamba I'm very happy kuona kwamba Soudy Brown pamoja na rafiki yake wamerudi pamoja, wanapiga kazi, tutasaidiana pia na mambo mengine.
Kwa nini mbona umesitisha kusema wamerudiana pamoja ukasema wamerudi pamoja?
Wamerudi kufanya kazi pamoja. Wale pale si unajua kurudiana mara nyingi tunaitumia kwa wapenzi.
Inatumiwa kwa wapenzi lakini haimaanishi kwamba wapenzi ndo wana deserve kurudiana.
Yeah, wana deserve pia kurudiana.
Hapana.
Wapenzi wa deserve kurudiana.
Maliza, maliza.
E bwana, hii endelea kuwa sehemu ya House Billion kwa ajili ya kuzipokea update zingine, lakini pia Soudy Brown wherever you are, nikupe hongera kwa kuweza pia kujumuika na Kwisa
Kwisa, wherever you are, nikupe hongera kuweza kujumuika na Soudy Brown.
kwa sababu mtalifanya pia game lizidi kuwa zuri. Endelea kwa
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.